Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika darasa ya yana tuliweza kusikia kwa ufupi rai za kibinadamu kuhusu ukamilifu wa binadamu na saada, kusuhudika na raha ya binadamu. Tukaona kwamba Uislamu wafungamanisha raha yoyote, maendeleo yoyote, kufaulu kokote kwa binadamu na masala ya tazkiyatun nafsi, kujisafisha nafsi, kuiunda nafsi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa sallam anena, afdalul jihadi, jihadi bora. Ukitaka kupigana jihadi, Mtume akuonesha jihadi bora iko wapi. Afdalul jihadi man jahada nafsahu allati baina jambayhi, ni ule ambao kwamba amepigana jihadi na nafsi yake ambayo iko katika mbavu zake mbili, iko katika mwili wake. Na hadithi iliyopokewa kutoka kwa al-Imam Sadiq alayhi salam anena, tuba, furaha, hongera, liabdin, ni kwa ule mja, jahada lillahi nafsahu wa hawahu, alipigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuipiga nafsi yake na hawa yake. Wa man hazama junda hawahu, na ule aloweza kushinda jeshi la hawa yake, dhafira biridhallah, huyo ndio amefaulu kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine nataka kuwasomea hadithi kwanza kabla hatujaingia kwenye mazungumzo, muyaone umuhimu wa haya mambo. Al-Imamu Musa al-Kadhim alikuwa miongoni mwa wanafunzi wake mmoja akiamkuliwa Husham, akawa amwambia, ya Husham, ewe Husham, katika mawaidha aliokuwa akimpa amwambia, wajahid nafsaka litaruddaha an hawaha, ipige jihadi nafsi yako ili uikanye na uirudishe na hawa zake. Fa innahu wajibun alayka kajihadi aduwika, kupigana jihadi na nafsi yako ni wajibu yulako kama kupigana jihadi na maadui zako wengine. Husham akamwambia al-Imam al-Kadhim, fa ayu al-a'da'i awjabuhum mujahada, ni maadui gani ambao mimi napaswa zaidi kuwapiga jihadi, ni wajibu zaidi? Kwa sababu wanadamu mara nyingine anaweza kuzungukwa na maadui, kawa huku kuna adui, huku kuna adui, na kuwatanganya wote hawezi. Kwa hivyo lazima mwanzo amtaue mmoja, na katika kutaua lazima aande wa hatari zaidi. Sasa Husham amuuliza Imam Kadhim, fa ayyuhum aujabu alayya, ni upi katika hawa maadui ni wajibu zaidi? Akamwambia, aqrabuhum ilaika, adui hatari zaidi kwako na ambao wapaswa zaidi kumpiga jihadi ni ule aliyoko karibu na wewe zaidi. Kianza utaanza na adui yako wa karibu kabla huenda wa mbali. Amwambia aqrabuhum ilaika, na hakuna aliyoko karibu na wewe kama nafsi yako, hakuna aliyoko karibu na wewe kama hawa yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni hadithi nimependa tu kuzidondoa muone kwamba Uislamu si kuswali tu, si kufunga tu, si kuhiji, bali msingi wa Uislamu uko kwenye nini? Kuitengeza nafsi yako. Na hizi zote zatumikia mambo hayo. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu akwambia aqimi salata lidhikri, isimamishe sala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Na ukimkumbuka Mungu ndiyo huwa umeikumbuka nafsi yako, na ukiikumbuka nafsi yako ndio umemkumbuka Mungu. Na ndio utakuta wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum.
Musiwe ni kama wale waliomsahau Mungu na kwa kumsahau kwao Mungu wakajisahau. Ushawahi kuona mtu amejisahau? Waweza kusahau kila kitu, lakini huwezi kuisahau nafsi yako. Waweza kumuuliza swali, mtu aweza kusahau kila kitu, lakini kujisahau ni ghairu maakuli, kitu akiingia akilini. La, waweza kujisahau. Kujisahau wewe ni kujisahau wewe nani? Kujisahau wewe ni kusahau ubinadamu wako ulioumbwa nao. Kujisahau wewe ni kuisahau nguvu alokupa Mwenyezi Mungu ya kukufafanulia baina ya haki na batil, baina ya kheri na shari, ukaiua usiitumie. Huwa umejisahau. Na wakati ukijisahau, Mungu akulinde, ndipo pale Mwenyezi Mungu anapotwambia lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawazitumii, wa adhanun la yasmauna biha, wana masikio hawayatumii, wa ayunun la yubsiruna biha, na wana macho hawayatumii. Sasa hao si binadamu tena, ulaika kal an'ami, kwa sababu umeusahau binadamu wako. Ndio wakati unapousahau binadamu wako, huwa wewe umekuwa ni kama mnyama. Ukiwa kama mnyama utamsahau Mungu, kwa sababu mnyama hakuumbwa afike katika maarifatullah, kumuyo wa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, musiwe ni kama wale watu ambao kwamba wamemsahau Mungu na kwa sababu ya kumsahau Mungu wakajisahau nafsi zao. Na ndio utaziona hizi ibada zimewekwa katika lengo lake kubwa ni kutukumbusha Mungu. Tukimkumbuka Mungu tutajijua nafsi yetu, ndio itapatikana tazkiyatun nafs. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wa aqimi salata lidhikri. Swala ukisimamisha, isimamishe swala ambayo itakukumbusha Mungu, na ndio lengo la swala. Lakini swala tu kama kuinama, kuinuka, kusujudu haina madhumuni yoyote, haiwezi kufanya kazi yoyote. Na ndipo pale ukaambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Na ndio utaziona ibada zote, ibada zote ndugu zangu Waislamu, zaka, sadaka, khums. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim, tukua katika mali yao sadaka. Wakati wakitoa sadaka, sadaka itawasafisha. Si sabuni ndugu zangu ile. Si kwamba ukisha kutoa ile sadaka, ile sadaka itabadilika iende kwa Mungu iwe sabuni, wewe upigwe brashi uwe msafi. La, kwa sababu mwanadamu katika sifa mbovu ziliyoko katika nafsi yake ni ubakhili, ni ukuziwia, ni umimi, ile sifa ya umimi ya hubu dhat, kujipenda, na hataki raha yoyote itoke nje ya nafsi yake. Sasa pale unapokitoa na ukawa wewe umeikaza, kwa sababu dini imekuamrisha ufanye nini? Utoe. Na kutoa kule ukawa utakutoa qurbatan ila Allahi ta'ala, hutaki kumnunua mtu, hutaki manfaa kwa mtu, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Pale ile lazima itakujenga nafsi, wa practice wewe. Ndio pale hufika wakati tangu kutoa ikawa wewe hupata usingizi, ni lazima ujizoeze, lazima upite hizi stage. Sasa kutoa siku ya kwanza wewe umeitoa shilingi 100, shilingi 200, usiku kucha ukawa huifikiria na waizulia zipengee, waona bajeti yangu imefanya nini leo, namna iliyoharibika. Ni lazima upractice, ufanye mazoezi mpaka ibadilike iwe ni ada, mpaka ibadilike iwe ni tabia, ni maumbile kwako. Ndipo pale wamuona mtu akitotoa ndio husikia dhiki, pale huwa alishakupata ile tutahiruhum wa tuzakihim. Sasa imewasafisha nafsi na zile tabia mbovu za umimi, za ubakhili, za kujipenda, za kujifanyia maslaha nafsi yake peke yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, iwe la msingi la kwanza la Uislamu katika kutafuta raha yako, ukamilifu wako kama binadamu, na jiwe la kwanza katika kutafuta uvundifu na Shida na balaya katika ubinadamu wako ni saada au shaqa, ni nafsi yako. Ndio jiwe la kwanza hili, vile utakapokuamiliana na nafsi yako. Ikiwa nafsi yako utaijenga kwa imani, utaijenga kwa amalun salih, amali njema, utaijenga kwa akhlaqun fadila, maadili bora, tabia mzuri, wewe umefaulu. Ikiwa nafsi yako haitobahatikiwa kupata imani, ikiwa nafsi yako itapata imani lakini haitokuwa na amali salih, ikiwa nafsi yako itakuwa na amalu salih lakini haitokuwa na tabia mzuri, ni sala tu na saumu, lakini ulimi wako ni mchafu kwa watu, tangamano lako ni ovu kwa watu, tabia zako za wakimbiza watu, Uislamu wako uko kwenye matata, uko kwenye hasara ubinadamu wako. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, wal asri innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati. Al-asr ni az-zaman, ameapa kwa umri wako wote kutoka ukizaliwa mpaka kufa. Huu umri ni kama duka, huu umri ni kama biashara, na mwenye kufanya biashara uko katika moya, katika mambo mawili, ima atafaidika au atahasirika. Sasa ni vile atakavyokuuza bidhaa, ni vile atakavyokuwa hodari kuipekesha ile biashara yake, ni vile atakavyokuwa hodari kuvutia watu katika biashara yake. Sasa Mwenyezi Mungu aufanya umri wako binadamu kama duka, siku zote uko katika ihtimali mbili hizi, ima saada au shaqa. Atakaye kufaulu ni upi? Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Watakao kufaulu ni watu watakao kumiliki vitu vitatu katika nafsi yao: imani, amalun salih, akhlaqun fadila. Wale ambao watakuwa na imani, illa alladhina amanu, na matendo mazuri, wa amilu salihat, na tabia mzuri, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Atawasi bilhaqi, atawasi bisabr ni sampuli katika akhlaqi za kibinadamu, ni ile atadhamunu alijtimai, watu kuishi katika matangamano ya kijamii mazuri, kuhusiana, kupendana, kujengana, kufanyiana mema. Hizi vitu vitatu ndio zenye kuokoa katika Uislamu ukiweza kuipa nafsi yako. Na ndio katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anena, min saadati rajuli husnul khuluq, kufaulu kwa mtu, saada ya mtu ni tabia mzuri. Wa min shaqawatihi suul khuluq, na katika shida za mtu, ukitaka kumwona mtu ana matatizo ni tabia mbovu, ndugu zangu Waislamu. Na hapa ndipo mahala Waislamu tumepasahau haya mambo, hatufai kuishi kindoto sana. Waislamu katika mahala ambapo kwamba tumepasahau ni masala pa tabia mzuri, na hususa hii fikra ya kusahauliwa hizi tabia mzuri zikatiwa katika mustahabat, zikafanywa kama mambo ya suna, tukaekezwa sisi umuhimu zaidi ni nini? Ni ibadat. Lakini sikizani baadhi ya hadithi za nena, rasul imani husnul khuluq, kichwa cha imani ni tabia mzuri. Ni mwili gani wenye maana usiokuwa na kichwa? Ni mwili gani wenye maisha usiokuwa na kichwa? Tumewahi kuona mtu hutembea hana mikono, tumewahi kuona mtu hutembea hana maguu, tumewahi, lakini hatuyawahi kuona mtu hutembea hana kichwa. Hakuyawahi kuishi mtu bila ya kichwa. Aweza mtu kukosa viungo vingi katika mwili wake, lakini kukosa kichwa. Hadithi ya kwambia rasul imani husnul khuluq, kichwa cha imani, kichwa cha Uislamu wako ni tabia mzuri. Watahalli bisidq, na mtu kuwa mkweli. Siku moja Alimamu Sadiq alisikia baadhi ya masahaba zake humsifu mtu. Husifiwa watu wa sisi binadamu tukianza kumpenda mtu na kumsifu, husifiwa utafikiri malaika ameteremka kwa uzi wa bulibuli. Imam Sadiq akamwambia, kwa nini nyinyi mwamsifu hivyo? Wakamwambia, huswali sana, hufunga sana, akamhesabia yale mambo ayata yao.
Akawaambia, mumemjaribu katika ukweli wake na uaminifu wake? Akamwambia bado hatujamjaribu. Akamwambia basi mpimeni. Hizo ndio zipimo za kupimia watu. Mjaribuni, msimwangalieni tu kwenye kuswali na kufunga na nini, mpimeni katika uaminifu wake na katika nini, ukweli wake. Ndio hii hadithi yatuambia husnul khuluq rasul iman. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa nukta ya kimsingi ambayo kwamba tumetoka nayo ni kwamba sisi ni lazima tuisafishe nafsi yetu, na kuisafisha nafsi yetu ndiyo kufaulu, na kutoata au kuata kuisafisha ndiyo kufeli. Na hii ndiyo ufupi fikra tunayoisoma kwenye Suratu Shams, ambayo Mwenyezi Mungu ameapa ziapo 11 akituambia wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sema Mwenyezi Mungu aapa kwa nafsi na ule aloiumba nafsi na akaiadilisha nafsi, akaipa nguvu ya kupambanua baina ya kheri na shari. Kwa hivyo mwenye kufaulu ni ule ambao kwamba ataisafisha nafsi, na mwenye kufeli ni ule ambao kwamba ataichafua nafsi yake. Hapa ndipo tunataka tuanze katika kumjenga binadamu. Hii ndiyo nidhamu ya Kiislamu inavyomwangalia mwanadamu. Tukitaka kumrakibisha, tutamrakibisha wapi? Bila ya hapa hakuna mahali ambapo kwamba tutaweza kufaulu. Tutakata matango, tutakata mayani, tutalima hapa na pale, lakini hazitoleta natija zinazotakikana ikiwa hatutoanda pale anapotaka Mwenyezi Mungu paandwe. Na ndio utaona viongozi wa Kiislamu kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka walokuwa baadaye walikuwa hawako sana katika kuwajenga watu mahala pengine isipokuwa ni kuwajenga nafsi. Tunaweza kuwa na elimu nyingi, ndugu zangu Waislamu, sikatai elimu ni kitu cha msingi katika maisha na ni dharura. Uislamu umetuambia tutafute elimu, lakini elimu isokuwa na maadili, elimu isokuwa na imani, elimu isokuwa na uzalendo, elimu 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 mpaka mwisho haina natija. Tunaweza kuwa na uchumi, lakini uchumi ukiwa hauna akhlaq, uchumi hauna mwongozo wa kinafsi thabiti, hauna maana uchumi kama ule. Tunaweza kuwa na nguvu za kijeshi, lakini nguvu za kijeshi zikiwa hazina maadili, zikiwa hazina mfumo wa kinafsi mwema, hazina maana vitu kama zile. Tujiangalieni kwenye mii yetu leo, barobaro wetu leo ni nukta ni muhimu sana, napenda watu waizingatie, na siko kwenye msingi wa kushambulia, mimi niko kwenye msingi wa kuongozana. Leo huu usita wa pwani, huu usita wa pwani wetu, kwa ukuliwa kizungu sea front, sea wini, huu usita wa pwani sisi Amu tumeupangia mingi kuutengeza. Kuna waupangiao ngome, kuna waupangiao simiti, na alhamdulillah yuzi tumeona madebe ya taka yameanza kutengezwa, vipipa. Kuna waupangiao kuhifadhi turathi yake, kuna waupangiao kusitiwe pala bati, kutiwe pala makuti, kuna waupangiao kusipigwe plasta za kisasa, madirisha yasiwe ya kisasa, kutenge kila la kufikiriwa umefikiriwa, lakini hakukufikiriwa kitu kimoja. Na hii ndio tabia yetu binadamu. Zote hizo tutafuta nini? Uchumi. Zote hizo tunazozifanya twatafuta uchumi, kwa sababu uchumi wa mwili wetu wa Amu kitwa chake ni hii barabara ya pwani. Lakini hii barabara ya pwani, namna itiao senti kwa vijana zetu na namna ya zile senti zinavyopotea katika uchumi wetu na namna ya zile senti zinavyokosa maadili ya kinafsi katika kuwayea wale barobaro zetu, hilo hakuna chama hata kimoja kimezoundwa mpaka sasa.
Huundwa namna ya kuingia, lakini hakuundwi zikiingia zitatumiwa vipi. Ndugu zangu Waislamu, bila ya kushambuliana, ni barobaro wangapi wanaofanya kazi katika bahari hii? Sawasawa ikiwa ni watu ambao kwamba ni watumikiaji wa watalii, sawasawa ikiwa ni manahodha wa maboti, ni mabaharia, ni wavuvi, ni wakataji mikoko, ni pesa nyingi sana zinaungia kwa watu wa kawaida hapa, zaidi ya matajiri wenye majahazi na wenye nini, wale wanaotembea tembea hapa pwani. Leo waweza kupata kijana katika hii barabara ya pwani, kwa siku aweza kutia 1000, kwa siku aweza kutia 2000, hata 3000 katika baadhi ya siku. Lakini kijana ule ule ana mamake nyumbani, hana mpango wa kunywa chai asubuhi. Sasa hili ndio tatizo. Kwa sababu gani? Hatutaki kuiunda nafsi, hatutaki kumuunda binadamu kwa maadili, tunataka tu kuunda. Hayatatusaidia ndugu zangu Waislamu. Kweli wazee wetu hawakuwa na shida za uchumi kiasi hiki, lakini pia hawakuwa na pato kubwa namna tupatao sisi. Kwa mambo mengine yatakayoangaliwa kwa makini, hawakuwa na pato kubwa namna tupatao sisi, lakini pato lao lilipokuwa lina maadili, pato lao lilipokuwa lina mipango, lina miongozo, halitumiwi ovyo, waliweza kufanya mingi ambayo sisi leo tumeyarithi kutoka kwao, ambao sisi leo tumeshindwa kuyaendesha yale waliotuasisia, ambao sisi leo twayauza magofu walioyajenga, tumeshindwa kuyapiga ripea, sio kuyajenga. Wao wameyajenga wakatuwatia, lakini leo angaliani Mungu unavyouzwa. Hatuna ndia ya kuyahifadhi, hatuna ndia ya kubadilisha miti peke yake. Nyumba huanguka haina miti, huna pekana 100,000 tu, pengine ikabidi uizanye ile nyumba, umzanie mzungu. Kwa nini? Tumekosa mipango ya kuijenga nafsi. Kwa hivyo twaunda zama sisi, zama za kuvuta uchumi, zama vipi tutaita wazungu, tumeitia mui wetu katika World Heritage, wazungu watakuya kwa nguvu, tutafanya kadha, lakini tumejiunda sisi kuupokea huo uchumi? Hatujajiunda. Haya ndio matatizo yetu. Jana watoto hapa utaona uangata mabegi, uangata magunia na bei ziko juu pengine. Hata begi moja mtu ataka shilingi 100. Akizunguka zunguka hapa akiangata mabegi 6 7 kwa ule ameondoka kwa mtana mmoja na shilingi 600 na shilingi 700 mkononi. Ni pesa nyingi ndugu zangu Waislamu. Shilingi 500 kwa siku ni shilingi 15,000 kwa mwezi. Shilingi 15,000 kwa mwezi ni mshahara wa nani huo? Mwalimu wa skuli pengine tena ambao kwamba ni uko katika hali ya juu na muda mrefu umesomesha, ambao waweza ukaonekana hawa wafanya kazi maofisini hawa wapenda kutia na mashati ndani na nini, hawa huonekana wana senti zaidi, lakini aweza kuwa wao pato lao mtoto kuliko hawa ambao kwamba huonekana wachafu wachafu na huangata magunia. Lakini ikawa yule ambao pato lake mtoto aweza kujenga nyumba, aweza kufanya kadhaa, huyo ambao kwamba pato lake ni kubwa hawezi kufanya hayo. Kwa nini? Kwa sababu hakujengwa kinafsi. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sasa tukiwa tumefahamu sisi kwamba nafsi ni muhimu tuishughulikie, sasa tujiulize swala hili: mwongozo wa Kiislamu watana na binadamu. Sasa mwongozo wa Kiislamu katika kumwea mwanadamu na kumsafisha nafsi na kuitengeza nafsi yake wategemea misingi gani? Ni nukta muhimu sana kabla hatujaenda kwenye tafsiri. Ni misingi gani ya tarbia, ya tazkia, ya kumwea mwanadamu, ya kumsafisha nafsi yake, yatembea kwenye misingi gani? Kwa sababu kila mfumo una misingi yake ya kifalsafa. Uislamu una misingi gani?
Hii nukta ndio muhimu sana, tutaka tusikizane kwa makini na mambo kila tukenda itakuwa magumu katika mfumo wa Kiislamu wa kumuyea mwanadamu uko takriban yula misingi minne muhimu. Misingi hii minne ukitoifahamu vizuri waweza kwenda makosa na mfumo wa Kiislamu. Ukiifahamu vizuri kuna tamaa ya kumjenga vizuri mwanadamu. Kwanza, ni nani mwanadamu? Msingi wa kwanza ni nani mwanadamu? Pili, je, mwanadamu ana uamuzi katika tabia zake au hana uamuzi katika tabia zake na nyendo zake? Tatu, je, ni zombo gani ambazo kwamba amempa mwanadamu ambazo za kubaliana na zaoana na mfumo wa kimaadili alomwetea katika kumjenga yeye? Nne, je, mwanadamu ahitaji muongozo nje ya nafsi yake au yatosha kuitegemea nafsi yake? Hii misingi minne. Hapa ndipo kunapotoka mfumo wa Kiislamu wa kumsafisha binadamu. Msingi wa kwanza, na nitajaribu kuzifupisha kwa sababu kila msingi ni mada kamili hii ya kuzungumzwa. Ni nani mwanadamu? Kwa sababu wewe unaposoma kitu chochote au elimu yoyote lazima ukijue kinachosomwa kwenye elimu ile. Wewe ikiwa wasoma elimu yoyote, kila elimu ina maudhui yake, ina mada yake ambayo kwamba yasomwa. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni lazima ieleweke vizuri ile mada au yale maudhui ya elimu ile. Na sisi tunaposoma masala ya tarbia katika mambo ya education haya mpaka katika vijana watoto, au tunaposoma masala ya maadili, tunataka kuweka mfumo wa kumulea mwanadamu. Kwanza lazima tumujue mwanadamu ni nani, kwa sababu tujue ni nidhamu gani ambazo kwamba tutampangia ule tunayemwekea. Ikiwa mwanadamu ni jiwe, tutajua namna ya vitu za kumpa jiwe la hitaji nini. Ikiwa mwanadamu kama ng'ombe, tutajua tutampa vitu gani. Lazima tumuelewe. Sasa Uislamu waamini vipi, mbali na madhhabi mengine? Hizi ni dirasa katika nyanja za kibinadamu, ni dirasa ndefu sana sasa hivi katika masala ya ilmu nafsi, psychology, na masala ya philosophy na ilmu za ijtimai za upande wa kijamii, lakini hatutaki kwenda kwa urefu sana. Uislamu waamini hivi kwamba huyu mwanadamu ni mpandamanisho wa vitu zingapi? Ziwili, ni mwili na ruhu, ni mwili na ruhu. Kinyume na falsafa za kimada zilizoko magharibi leo zinaomwangalia mwanadamu kwamba ni mwili peke yake, na ndio utakuta mifumo yao yote imekuwa kumshughulikia mwanadamu mahitaji yake ya kimwili, yakifumbia macho mahitaji ya mwanadamu ya kinafsi. Uislamu wasema mwanadamu ni mwili na roho. Mwili kama anavyonena Said Sabiq, mmoja katika wanazuoni wa Kimisri, katika kitabu chake anachokiita Anasirul Quwwa fil Islam, asema mwanadamu ni mwili, mwili huu ambao kwamba wahisi na wataharaki. Mwanadamu ni ruhu, ruhu ambayo kwamba ndiyo yafikiri, ruhu ambayo kwamba ndiyo yaamua, ndiyo ruhu ambayo kwamba ndiyo yapenda, yatukia. Na mwili una mahitaji yake na viungo zake, na ruhu ina mahitaji yake na viungo zake. Mwili mahitaji chakula, mwili mahitaji mai, mwili mahitaji kupumzika, usingizi, raha, mahitaji mwanamke, mahitaji ladha, mahitaji. Yote haya ni mahitaji ya mwili na viungo zake. Na ukikosa vitu hizi, mwili waweza ukadhoofika na ukazoroteka. Lazima upewe vitamini zake na vitu zinaounda. Ruhu pia ina mahitaji yake.
Ruhu yahitaji fikra sahihi, imani sahihi, aqida ya sawa. Ruhu yahitaji akhlaqi bora. Ruhu yahitaji adabu nzuri. Ruhu yahitaji tahdhib, kupangwa na kuyewa kwa vizuri. Na zote ziwili hizi katika Uislamu hazifai kufumbiwa macho, na zote ziwili zahitaji zishibishwe kwa mahitaji yake. Na ukitafuta raha hiyo tunayoitafuta sisi, kufaulu, saada, lazima ufikirie kufaulu kimwili na kufaulu kiroho, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni ya kimwili na ni ya kiroho. Na ukitafuta hasara na kufeli, ni lazima uangalie kufeli kimwili na kufeli kiroho, na uangalie kwamba maisha ya duniani na ya akhira. Usiangalie saada peke yake ya kidunia wala shida peke yake za kidunia. Angalia, muangalie mwanadamu kwa namna anavyoangaliwa na Mungu aliyomuumba. Mungu hakumwangalia mwanadamu kwa miwani wala kwa darbini ya maisha ya kidunia peke yake, bali Mungu amwangalia mwanadamu kwamba maisha haya anayoishi duniani ni briji na ni sehemu ya maisha, na yuenda kwenye maisha mengine, na maisha mengine yako katika steji ya juu, kama inavyotuambia Qur'ani, lahiyal hayawan, kwamba hayo ndiyo maisha haya tena, simwambia watu wa sasa, lakini maisha ni hayo. Kwa hivyo, kwanza, kabla hatuyaasisi mfumo wowote, twataka kuya nao kumwekea mwanadamu, kumwea sawasawa, ikiwa ni mtoto au ni mkubwa, sawasawa ikiwa ni mifumo ya education katika nursery, katika primary au juu, au katika maadili, kuiea jamii kwa jumla. Ni muhimu sana tufahamu mwanadamu ni nani kwa mtazamo wa Kiislamu. Mwanadamu ni mwili na roho, na hii nukta ndiyo msingi wa ikhtilafu baina ya Uislamu na mifumo mingine. Pili, msingi wa pili wa Kiislamu katika mfumo wake wa kimaadili ni kwamba huyu binadamu ambaye kwamba ndiyo mada ya huo mfumo utakao kuweka wamwekea yeye, huyu binadamu anao uamuzi na Mungu amempa uwezo wa kuamua lile analolitaka. Na hii ni nukta muhimu sana ndugu zangu, kwa sababu ikiwa tutaamini hivi kwamba mwanadamu ana uamuzi na ana uwezo wa kujitagulia lipi, itatupa sisi mwongozo wa kujua tutadili naye vipi na tutampa majukumu yeye kadiri gani katika kujilea. Na ikiwa tutaamini kwamba mwanadamu hana uamuzi wala khiari katika kujiamulia, hii itatupa mwongozo tofauti kabisa na mwongozo wa kwanza. Itatupa mwongozo kwamba huyu binadamu ataka apangiwe kila kitu na asiangatishwe majukumu yoyote katika kujilea. Hii ni nukta muhimu pia, na ndio kama mwakumbuka wakati tulipokuwa tusoma kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, niliwanukulia maneno ya Sayyid Qutbi katika wanazuoni wakubwa wa Kimisri, wanafikra wa Kiislamu, katika kitabu chake Fi Dhilali Quran, akinena katika maneno yake, mkitaka tuyakumbuke pamoja, katika maneno ya Sayyid Qutbi anena kwamba huyu binadamu aweza au Mwenyezi Mungu amempa nguvu, innahu qadirun, ana uwezo ala tawjihi nafsihi, kuiwekeza nafsi yake ila alkhairi wa ila shar, katika khairi na katika shari, sawaun, sawa sawa, yani zote sawa sawa, aweza kujituma huku na aweza kujituma huku. Kwa hivyo mwanadamu anao uamuzi kiasi fulani na nguvu kiasi fulani za kujiamulia na kutukua majukumu. Na hii ni nukta muhimu katika mfumo wa Kiislamu wa kimaadili. Hii itatufanya sisi tujue twadili na mtu, twampangia mtu mfumo, si mtu wa kutoka malishoni, si mtu wa kuwakizwa kila kitu, ni mtu wa kuwekewa mbele ya mato, Akaundwa, lakini lazima uamuzi utoke kwake mwenyewe. Na ndio utakuta Qur'ani inakwambia faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, la ikraha fi din. Atakao naamini, atakao na kufuru. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia la ikraha fi din, hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu uko wazi, Mungu amekuwekea ni hunu na upotevu ni hunu. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Ule atakaye kukufuru taghut, mataghuti wa kilimwengu, akawatana nayo, akamwamini Mwenyezi Mungu, yani akajitagulia hivyo, huyo faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, ameshika kamba thabiti haikatiki. Ndio ile wahadainahun najidain, kuongoza ndia mbili. Kwa hivyo nukta ni muhimu hii, na wakati haunikubali mimi ni sherehe kwa urefu kila nukta hizi, lakini hizi ni nukta, kila moja ni mada yataka mihadhara kadhaa kuizungumza, kwamba mwanadamu anao uamuzi. Tatu, katika msingi wa mfumo wa kimaadili wa kumulea mwanadamu na tazkiyatun nafs, kumsafisha nafsi yake wa Kiislamu, ni kwamba Uislamu waamini baada ya kuwa mwanadamu ni mwili na ruhu, baada ya kuwa mwanadamu anao uamuzi wa kutagua baina ya kheri na shari. Tatu, huyu mwanadamu Mungu amemuumba akiwa na nguvu ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake, yenye uwezo wa kufahamu na kuyua mema na maovu. Si mtu wa kuweka kikapu kungoja kupoa. Elewani uzuri hapa. Mwenyezi Mungu anena la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama. Mwenyezi Mungu aapa na siku ya Kiyama na aapa na nafsi lawama. Ma hiya nafsu lawama? Ndiyo hii adhamiru lakhlaqi iliyoko ndani ya nafsi ya mwanadamu, ambayo Mwenyezi Mungu anena faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ameiunda nguvu ndani ya nafsi yako yenye uwezo wa kukuyuzisha wewe la kheri ni lipi na la shari ni lipi, fujuri ni ipi na taqwa ni ipi. Na al-insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, na kila mtu ajua hilo, ingawa akitaka kujitetea huunda vipengee hizi na zile, lakini akibaki na nafsi yake huyu yeye mwenyewe alolifanya sawa au si sawa. Wahadainahun najdain, tukamwongoza yeye njia mbili, yani tukampa yeye hidaya takuinia kimaumbile, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena alam naj'al lahu ainaini, hatukukuumba na macho mawili, macho mawili wayatumia kuona hiki ni cheusi na hiki ni cheupe. Walisanan wa shafataini, hatukukupa ulimi ukaona hiki ni utungu na hiki nini ni tamu. Au ngoja wahi ukwambie usubiri ni utungu, au ngoja wahi ukwambie asali ni tamu, au utangoja wahi ukwambie rangi nyeusi hini na hii rangi nyeupe. La, ni wewe mwenyewe amua. Na ikiwa macho yako yatakuhadaa, basi umeichafua wewe nafsi yako. Wahadainahu najdain, tukakupa na nguvu nyingine inayokufafanulia baina ya ndia mbili, ndia ya kheri na ndia ya shari. Ndugu zangu, sina budi na kusimama hapa niliposikilia. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.